Ya Young Africans leo ni soup day. Tupo na Kailin, tupiga na story tuweza namna ambavyo ameona. Kailin, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Ushashiba supu?
Nimeshiba sana na sweti. Hali ya hewa leo ni hali tulivu lakini na sweti sana. Nimepata supu yenye hadhi ya kuonekana Johar Rotana na Serena Hoteli. Yeah.
Supu ya kibabe?
Eh?
Supu ya kibabe?
Supu yenye hadhi. Supu yenye hadhi. Nakwambia supu inayopatikana Johar Rotana au Serena peke yake. Sasa nadhani itakuwa ni supu yenye hadhi, ni supu yenye viwango. Yeah.
Kerini, mnaongoza ligi. Mmempiga mtani 5. Huu ni utaratibu kila dakika 5 mtakuwa mnasimama ama ni kwa sababu tu ya mechi maalum?
Hiyo ni mechi maalum kwa sababu tulikuwa tunacheza na mashoga zake. Coastal Union ni mashoga wa Simba. Kwa hiyo tulikuwa lazima tuwaumize wote wawili. Dakika 5 tukasimama tukatoa hala 5 na tukawaambia hapo yani bado. Aha.
Mpaka waseme.
Mpaka waseme.
Kwa namna ambavyo tumeona kikosi chenu Clement Mzize, naona unasikia, nimeona juzi umempa jina la Haaland, Haaland wa Bongo. Amefunga bao lake la kwanza kwenye NBC. Unaweza kulizungumzia?
Yeah, ni Haaland wa Bongo. Haaland asipofunga ata assist. Ndo Haaland wetu. Ni kati ya mchezaji ambao anatakiwa angaliwe kwa umakini sana kwenye ligi ya hapa Tanzania. Na mimi simuoni msimu ujao Clement akicheza kwenye ardhi ya Mama Samia. Namuona Clement akiondoka kwenye ardhi na kwenda kucheza ughaibuni. Ni uhakika kabisa mimi ninao, kwa sababu ya jitihada zake anazoonyesha, anaonyesha kwamba kuna sehemu anataka afike. Wasipokuwa naye makini atacheka na nyavu sana.
Kwa nini unasema umuoni Clement akiendelea kucheza kwenye ligi ya Tanzania?
Umeona jitihada zake, anapambana, ana heshima ya mpira na akikosea anajua. Kwa nini asitoke akacheza ughaibuni? Yeah.
Tumeona rais bwana yuko Kaizer Chiefs. Kuna balaa linakuja ama ameenda kuangalia dabi?
Amekaribishwa bana. Sio baada pale kulikuwa na chakula cha marais. Sio rais wa heshima, ni marais wa soka. Upande wa pili wanasema wana rais wa heshima. Mbona hatujamuona kwenye mlo? Yaani pale walikuwa ni marais wa football. Tukiangalia rais wa TP Mazembe, tukaja wa FIFA, wa CAF na rais pekee wa magiant wa Tanzania Young Africa. Kwa hiyo mimi najua huenda ni ziara au tunaenda kupiga kwenye mshono. Tunaongeza ubora wa kikosi, naamini hivyo.
Chivaviro anatoa Jangwani.
Kwa nini asitue na ana uwezo wa kucheza? Yeyote tutakayemtaka ndani ya Yanga na atakuwepo. Yeah.
Na jenerali, tunasikia story Jenerali Moses Fimbo ya Musa Phiri kwamba mmeanza kunyapia nyapia.
Akitutaka tunamchukua. Akitutaka yeye Phiri, akitutaka Phiri akataka kuja kuvaa kijani na njano tunamchukua.
Watu hawajakuelewa ila nyinyi hamumtaki.
Phiri akitutaka tunamchukua.
Nyinyi hamumtaki.
Yaani Phiri akitutaka, usinichonganishe na watu. Phiri akitutaka, anataka kuvaa kijani na njano tunamchukua. Kwani tusimchukue? Na ameitaka timu bora.
Mzigo Simba upo huu.
Yeah.
Ni Yanga tu.
Kwa nini nyinyi hamumtaki?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akafit kwa kikosi cha Yanga. Tunaweza tukamchukua pia.
Ukiambiwa uwashauri majirani zako, watani wako, ungewashauri nini?
Waache maneno wafanye kazi, waache janja janja. Yaani unajua mpira bwana hutaki janja janja. Utafanya janja janja leo, kesho itapotea. Itaboom, mtafungulia booster, tutajua maovu yao. Kwa hiyo hebu wafanye kazi ya mpira, waache porojo. Mpira hautaki maneno mengi, mpira wanataka vitendo. Sisi tulitoka kwenye ngazi ya viongozi tukaja kwenye ngazi ya urais. Tunaona rais anapiga kwenye mishoro katika timu zote. Anapiga majiant wa Afrika, anakuja kupiga majiant upande wa CECAFA. Afu sisi wale. Yeah.
Bwana Kevin, asante kutembea.
Asante.